Unaposikia neno Tanga inakuingia nini akilini? Mimi nakumbuka kuwa neno Tanga ndilo lililozaa jina la taifa la Tanganyika. Hivyo jiji la Tanga ni hazina kubwa kwa taifa letu. Katika mengi pia ndiyo jiji lenye viwanda vingi nchini Tanzania. Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, tumekuja Tanga kuleta elimu, ujuzi na kuonyesha bunifu tulizonazo katika uchumi shindani ili tubebe jina la taifa letu.
Tunashiriki kwenye maadhimisho ya wiki ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu tukiwa mkoani Tanga. Kama unavyofahamu, Chuo Kikuu cha Dodoma ni chuo ambacho kimebobea katika ufundishaji, kufanya utafiti na masuala mazima ya ushauri wa kitaalamu. Kwa mantiki hiyo, tuko kwenye jiji la Tanga kuweza kuonyesha ubunifu wetu, ujuzi wetu, hasa kuendana na kauli mbiu ya uchumi shindani. Na kama unavyofahamu, chuo kinazalisha wataalamu. Tunazalisha wataalamu wenye uwezo gani? Na wataalamu hao wameweza kufanya nini katika ulimwengu wa leo, na hasa tunapoingia kwenye swala zima la mabadiliko makubwa ya kiuchumi yanayoendana na sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tuko hapa, tuko na wataalamu, tuko na wanafunzi ambao wamefanya na wametengeneza bunifu mbalimbali, na hawa ni wachache tu kati ya wengi ambao wameingia kwenye uchumi shindani kwa kuanza kuona kwamba elimu unaweza ukahitimisha kwa wewe mwenyewe kutoka ukiwa umejiajiri. Namna gani ya kujiajiri? Ni kwa kuanza kufanya mambo kama haya ambayo tunaona baadhi wameanza kuyafanya, ambao tumewaleta kwenye banda letu kama mfano, ili waweze kuona kwamba unapomleta mtoto wako Chuo Kikuu cha Dodoma, sio tu umekuja kumpa elimu, bali elimu inaendana na ujuzi, lakini huo ujuzi unaendana na ushindani wa sayansi na teknolojia katika ulimwengu tulionao.
Ukienda mwituni kwa ajili ya mawindo unahitaji mwongozo kwa ajili ya kupata mawindo sahihi na kwa wakati. Mwongozo wa ulimwengu ni Chuo Kikuu cha Dodoma. Karibu katika banda la UDOM tukuhudumie.